Yule nani? Mbona nakodoa mimacho?
Yule ndo mume wangu ambaye alinioa.
Muuza maiti, muuza maiti, oh muzo, muuza maiti, muuza maiti, oh muzo.
Doko, samahani, nakuomba uende, tutaongea wakati mwingine.
Usiniamrishe kama hivyo wewe. Nenda nenda nini hapa? Naondoka kwa sababu ya matatizo yangu ya kifamilia.
Ni Doko yule, naona amerudi. Unaweza kuniambia mlikuwa mnazungumza nini?
Mume wangu, nakuomba tukazungumzie nyumbani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya Allah, ya Allah, ya Ar-Rahman, ya Ar-Rahman, ya Ar-Rahim, ya Ar-Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Mutakabbir, ya Mutakabbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In the name of Prophet Muhammad, peace be upon him. A'udhu billahi minash shaitani rajim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In the name of Prophet Muhammad, peace be upon him.
Naomba unisaidie, nataka mme wangu nimweke hapa.
Aha. Ajaye kwenye kiganja.
Eh, ndio.
Mimi nimeshakuelewa kwa maana kuwa yani awe zezeta, punguani, awe anakusikiliza wewe kwa kila utachoongea. Hivi we dada, mumeo kakukosea nini? Kikubwa mno mpaka ukamwadhibu kitu kama hicho. Wewe si mke wa diwani wewe? Haya, na kukuangalia tu diwani katoa milioni 3 pase kama ada ya ushiriki kwa kuchukua wewe uwe mke wake. Sasa kwa nini uende kumhukumu hivyo? Afu eti hakujali. Hebu pita kule bwana. Mimi sio mganga wa Instagram. Mimi ni mganga ambaye nimekuja hapo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Watu wenye matatizo yao, watu wenye shida zao, wazilete kwangu mimi, kazi yangu kuwasaidia. Sasa wewe unatoka huko unataka kuja kumkandamiza mtu. Tena tafadhali naomba tuheshimiane, tena ukome. Hizo ngwala ngwala zako ukizitoa huko kuja hapa tena, uje kwa sababu maalum, sio sababu ya kumkandamiza mtu. Potea, yayuka. Toka hapa. Hebu muone miguu inakwenda kushoto tu. Na ukaangalia cheupe mzuri, lakini kumbe kana nafsi ya kichawi. Yo, nataka nimlegeze mume wangu. Oh, awe ananisikiza mimi. Kumlegeza mwanamume sio kumloga. Ni kumchemshia tu maji ya uvuguvugu, kumwekea iliki ya mdalasini na viungo vyote vya pilau. Afu mpe akaoge. Akirudi kalegea tu mwenyewe. Kila kitu utachomwambia anakusikiliza. Unakuja kwangu patu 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 patu.
Shemegi, ina maana unaona?
Nawaona.
Aise shehe, sina cha kukulipa juu ya hili ambalo umefanya, ila kitu ambacho mimi nakiona ni bora tukushukuru na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho kimetokea.
Kawaida kawaida sana kwake Azizul Jabbarul Mutakabbir. Huyo ni mweza wa kila kitu, hajawahi kushindwa na chochote kile duniani. Sipo huko nagusagusa.
Asante sana Sheikh Chagama, kiukweli nashukuru, sina cha kukulipa.
Walimwengu ni wabaya sana.
Ah, lakini shemegi, kitu ambacho mimi nakiona sasa hivi, mimi sidhani kama kuna ulazima wowote wa kwenda kuishi kwenye ule mji kule,
Machete,
Doko, tangu lini katika mji huu?
uliondoka na mpwa wangu Paraga. Mbona uko peke yako? Yeye yuko wapi?
Kama alikwambia nimeweza kuondoka na mpwa wako Paraga, sidhani kama hawajakwambia kama niliweza kufiwa na mama yangu mzazi, na unafahamu kabisa utamaduni wetu wa Kiafrika jinsi tunavyoishi. Salamu kwanza ndugu yangu.
Mimi ndiyo mjomba pekee mwenye mfano wa uchungu wa mama. Marehemu dada yangu aliniachia watoto wake wanne: Marehemu Suzi, Kipunje, Nderoza na huyo Paraga uliondoka na yeye huko. Mpaka sasa hivi sijui yuko wapi. Naomba uniambie umemwacha wapi?
Kijana, hebu sikiliza kwanza.
Tula mzee.
kwa sababu ukija kuangalia yule blaza ujue tayari ameshachafukwa na roho, yaani yupo kama shetani hivi, ni muda wote anaweza akakukalawila. Na kitu kingine ambacho sikukwambia ni kwamba alishawahi kunitokea. Nilikuwa nimekaa pale nimetulia mwenyewe nimepozi pale nje, akaja akanitokea. Na alivyonitokea akaanza kunielezea mambo kwamba oh, sijui mimi nipo kwenye mji wa wafu, mji wa wafu. Yesu, Yesu, Yesu. Nikasema huyu tayari ameshakufa au ni maana ni jini au ni nini? Sielewi. Kwa kitu ambacho mimi nakiona hapo shemeji yangu, yaani ni bora tu urudi kwenu huko Mafia. Uende ukaishi huko at least kidogo kutakuwa kuna unafuu. Alafu na mimi mwenyewe natakiwa niende Moshi. Sijui mwezi wa 12 huu nikafanya mambo kuhesabiwa na sensa. Sina sisi na sensa yetu kule Kimoshi Moshi sisi wenyewe. Huko Kidia huko naingia huko ndani ndani huko kama mlima Kilimanjaro huko nakaribia. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona hapo shemeji yangu kizuri na kitu ambacho inafaa ni bora urudi kwenu ukaishi na wajomba zako. Tena ukifika uhadisie kila kitu ambacho kimekutokea huku. Usiache hata kimoja.
Mimi nilivyofika hapa sijaambiwa kwamba mpwa wako ameondoka na mzee Msati. Nimeambiwa ameondoka na Machete. Hivyo tulia. Machete, mpwa wangu yuko wapi?
Ni kweli nilikuwa na mpwa wako na tulikuwa katika safari hii moja, mimi naenda kumfuatilia baba yangu, na yeye pia aliniambia naenda kufuatilia mwili wa marehemu wa dada yake, lakini cha ajabu mimi najikuta niko huku, yeye sijui kama bado yuko porini huko huko, yani sielewi.
Uelewi? Uelewi nini yani? Oya Chete, mimi sijakuja kuchekesha hapa.
Kijana, unapaswa kuwa na heshima. Mimi ndiyo mtu pekee wa kuweza kukusaidia kwenda kumsaidia huyo jamaa yako.
Ah. Unaweza kunisaidia?
Ndiyo.
Baridi.
Mimi naona unaongea tu, yaani unaongea sana. Shemeji yangu, hujui tu kitu gani kwa unachokiongea mimi kinaniumiza. Kiukweli nilikuwa natamani siku zote niwe karibu na wewe. Najuta kwa nini Mwenyezi Mungu alinipa mwanaume yule ambaye niliokuwa naye. Kwa nini asingenileta kwako? Kiukweli nakupenda shemeji yangu, na nilikuwa natamani kubaki kwa sababu yako, ila kwa vile umesema unaenda kuhesabiwa, sasa mimi nitaenda kwetu, lakini tambua nakupenda.
Shemeji yangu usiamalize maneno, lakini usijali. Wewe nenda nyumbani. Sawa eh?
Sawa, nitaondoka kwetu, wazazi wangu nitaenda kuambia, lakini huko unakokwenda usije ukanisahau. Alafu unaondoka na Ndeloza mmeishia wapi? Kwa sababu nilipata tu zile salamu, sasa sijajua, ingawa na wivu.
Ondoa shida, usiwe na wasiwasi shemeji. Tumalizane kwanza na shehe.
Shehe, samahani kwa mazungumzo. Huyu ni shemeji yangu, sina maana mbaya, kwa sababu haya maji yalisomewa kwa niaba yangu. Nadhani itakuwa ni kinga kwangu na huko nakokwenda. Nilikuwa naomba niyamalizie kwako yanywe ili niimarishe kinga mwilini mwangu, kama hautojali. Lakini
Haina shida, Kunywa, kwa sababu hayo ni maji yenye maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shika nguo. Haya, vua nguo zako zote.
Nivue nguo? Unataka kunifanya nini?
Doko, acha mbengele mbengele mjomba. Sawa. Mpaka unaambiwa uvue nguo zako na uvae hicho kitambaa ni kwa sababu ufanyiwe tiba. Acha mawazo ya kijinga bwana.
Mawazo ya kijinga? Mwanaume rijali yoyote lazima awe na mawazo ya kijinga ili asije kufanyiwa ujinga.
Nadhani ushamuelewa. Haya, vua nguo zako zote.
Semeni mimi sikuelewi. Hivi una mipango gani na Doko? Yaani unakuja unasimama barabarani naona kwa macho yangu. Naomba niambie tatizo ni nini wakati Doko ushamwacha toka zamani.
Misako mume wangu. Mimi na Doko hatuna mahusiano yoyote. Tushaachana tangu zamani. Na kiukweli mume wangu mimi nakupenda wewe, ndio maana nikakubali hadi kuolewa na wewe. Na kama itawezekana twende hata mbali na hapa, ili mradi tu uamini kwa kweli mimi nakupenda.
Hamna haja ya kumkimbia mtu ambaye humpendi. Na kama humpendi basi sisi tukae hapo tuzidi kuenjoy maisha, lakini siku nikikuona tena umesimama naye, mimi na wewe ndoa imeishia hapo hapo.
Basi sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Ila nataka uniambie wewe na Pashambe kipi ambacho kinachoendelea? Maana siwaelewi mpaka sasa hivi na hujanipa jibu.
Nikutoe shaka mke wangu. Mimi na Pashambe hatuna ishu yoyote. Ila Pashambe anataka hazina ya hii nyumba, yaani kinga ambayo ni ya kwetu. Na hiyo kinga nimepewa urithi na babu yangu kwa ajili ya kunilinda mimi pamoja na familia yangu. Ndio maana unaona sisi mabaraha hatukuti, tunaishi vizuri mke wangu.
Basi sawa mume wangu, maana nilikuwa nina wasiwasi sana.
Kijana, mbona viatu hujavua?
Uliniambia nivue nguo na sio viatu.
Sawa, haya vua sasa.
Unaona shobo wewe.
Shobo. Wakati mimi nakusaidia wewe. Sasa endelea na kazi yako.
Oya mzee, kipara hiki na kithamini kuliko maisha yangu.
Sawa, mimi nakipa nguvu hicho kipara chako ukafanyie kazi huko.
Au kitumie? Nakitumia. Hiki ndo kama nyundo yangu Fatuma.
Ndio maana nakipa usugu ukatumie vizuri.
Wewe unacheka nini? Acha umama. Oya mzee, sawa dawa, lakini taratibu.
Aha. Kwa hiyo wewe na wenzako ndio mmefukua mwili wa binti yangu. Utaniambia Palaga yuko wapi? Utaniambia Palaga yuko wapi? Palaga yuko wapi? Palaga yuko wapi? Oya nini Palaga yuko wapi? Oya Palaga yuko wapi nakuuliza?
Niachie basi nikueleze basi.
Niachie nini? Hey!
Kuna watu wanauza watu kuna watu wamesahau tu, wamesahau kama duniani tumekuja kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu. Sasa kwa nini unamsema mwenzako mambo mabaya mabaya kwa nini? Sasa kwa nini umwamini Mungu naamini ushirikina kwa nini? Kwa nini unamtoa mwenzako utapata nini? Mwamini Mungu we, mwamini Mungu we. Mungu ndo kila kitu anaweza. Mwamini we, mwamini, mwamini wewe. Muza maiti, muza maiti, oh muzo maiti, muza maiti, oh muzo, maiti, muza maiti, muzo maiti, muza maiti, aye yo yo yo. Kila jua likizama, afadhali ya jana, kuna matukio mengi ya kinyama. Ama hizi ndo zile zama za mwisho, naona tunajisahau kuwa si mwisho wetu kifo. Tunakufa mara moja, tunakwenda mara moja, sote ni njia moja, watoto wa baba mmoja.